Wanapobeba ujumbe CHADEMA wa kwamba hali ya maisha imekuwa ngumu, kwa sababu ni moja ya ujumbe wao, wakumbuke na Watanzania wakumbuke kwamba katika nchi iliyokuwa ya kwanza East Africa hapa kudili na ugumu wa maisha ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulikuwa wa kwanza. Hali ilipokuwa ngumu ya maisha, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ilitoa subsidy ya mafuta, watu wanatendi kusahau, ya bilioni sizikumbuki, nafikiri kwenye bilioni 100 kila mwezi, zikashusha upandaji wa bidhaa kwa hali ya juu sana. Bila ile subsidy ambayo serikali chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ilianza kuitoa hali mambo yalipokuwa magumu pale mwanzo, leo bei ya vitu vya 3000 vingekuwa 7000, 8000. Vitu vya 3000, 5000 vingekuwa 10,000, 12,000. Vitu vya 10,000 vingekuwa 20,000. Lakini immediately Samia alifanya jambo moja excellent, na mlinifuata waandishi wa habari na nilipongeza kwamba alisubsidize mafuta, kwa sababu mafuta haya petroli, diesel yakishapanda yale balaa lake ndio linaanzia pale. Lakini tulisubsidize mafuta, serikali ilisubsidize mafuta, na ilipofanya vile mpaka Kenya wakawa wananunua mafuta kwetu. Au mmesahau? Kenya walikuwa wanakuja kununua mafuta kwetu, wanavuka mpaka kununua mafuta kwetu. Na Manga pale walikuwa wananunua mafuta kwetu. Kwetu yalikuwa chini sana. Tulisubsidize mafuta na yakasaidia kutokupanda kwa bei za vitu. Sasa upandaji upo wa bei, tunakubali kwamba uko juu, lakini ni global, ni dunia, ni kidunia. Hata wakati ule Odinga Raila baba anaandamana Kenya, mlinifuata nyewe waandishi wa habari, mlinifuata. Klipu zangu zipo, nenda kazitafute, unaweza ukaziona. Nilimwambia Odinga, unaandamana kwamba hali ni ngumu ya maisha, sawa, lakini go into seeing what you can do. Nilimwambia Odinga ni global. Na siku ile Odinga anaandamana kuhusu hali ngumu ya maisha, Ufaransa walikuwa wanaandamana kwamba Macron aondoke kwenye urais, Emmanuel Macron. Nikawaambia Wafaransa, nyinyi mnataka Macron aondoke ili ndio bei ya gesi itapungua, ndio bei ya mafuta ya kule itapungua Ufaransa. Tafuteni solutions za kufanya Ufaransa, achaneni na Macron itaondoke. Niliwaambia siku ile ile walikuwa na Ufaransa wanaandamana, Macron atoke, Macron nini? Macron ndiye ameleta vita Ukraine na Urusi, akapandisha bei ya gesi. Sasa ndio haya yanayosema hapa kwamba tuangalie in totality. Nakubali bei ziko juu, sikatai za vitu, lakini it's global na serikali inafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda. Unapoona efforts za kuita wawekezaji wengi, unapoona efforts za ajira za vijana, efforts za kuongeza bajeti ya kilimo kwenda trilioni 1, efforts zile zote zinalenga watu wawe na hela mfukoni, ajira ziwe nyingi, distribution ya hela iwe nini, na yote inaelekea katika kupunguza hali ya ngumu ya nini ya maisha. Serikali inafanya effort zote hizi. Kwa hiyo wanapoandamana wayaseme hayo, wa acknowledge kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali walikuwa wa kwanza katika East Africa kusubsidize mafuta na kupunguza yasipande na kuleta shida ya vitu kupanda. Walikubali hilo, na kwamba serikali inafanya juhudi zote sasa hivi kuhakikisha kwamba hali ya bei za vitu na hali ngumu ya maisha ya watu inafanya nini? Inapungua.
Uhai wa R4 kwa sasa kutokana na haya ambayo yanaendelea kwa sasa hapa nchini uko wapi, Dr.
Uhai wa R4 ndio.
Ellis?
Aha, uhai wa R4. R4 tukumbushane. Resilience, rebuilding, reforms, reconciliation. R ya resilience unaijua? Resilience, kuvumilia. Imewashinda CHADEMA. Hivi maridhiano ya kifa unaenda kwenye maandamano. Hatua za maridhiano ni kwamba ukitoka kwenye reconciliation unakwenda kwenye mediation. Ukitoka kwenye mediation unakwenda kwenye arbitration. Sitaki kuingiza darasani kwa sababu ndio profession yangu mojawapo katika profession kibao nilizobeba kichwani humu. Huwezi kutoka kwenye maridhiano ukaenda kwenye maandamano. Hiyo haipo. Maridhiano unaenda kwenye maridhiano tena, maridhiano tena yakishindikana unakwenda kwenye mediation. Mediation ikishindikana unaenda kwenye arbitration. Wao nafikiri wako kwenye reconciliation ya kwanza kabisa ya negotiation. Sasa wameruka tena wameenda kwenye demonstration. Demonstration is not the next step ya maridhiano. Maandamano. Maridhiano kwenda maandamano. Unakwenda kwenye reconciliation, unakwenda kwenye mediation, unakwenda kwenye arbitration. Kwa hiyo resilience ambayo inaitwa nini? Uvumilivu. R hiyo imewashinda CHADEMA kuvumilia. Lakini kuvumilia kumewashinda kwa sababu sheria, jedwali liko linatayarishwa na serikali, lije kwenye kamati, liende bungeni mwisho wa mwezi, wao tayari wanakwenda barabarani kuandamana kwamba maoni yao haya. Ni kukosa uvumilivu. Ni kukosa uvumilivu. Hiyo resilience R moja hii. Tumesema zimekufa, hazijafa kwa sababu CHADEMA wamekosa uvumilivu. Kwa hiyo R ipo hiyo moja. R nyingine tatu Twende kwenye reforms na namaliza mageuzi. Uliona kwenye mkutano wa vyama vya siasa reforms, huyu anaieleza hivi, huyu anaieleza hivi, au umesawa? Reforms ni mageuzi, ni mageuzi ya kisiasa, mageuzi ya kiuchumi, mageuzi ya kijamii na mageuzi ya kiutamaduni. Unapomuona Samia anafanya filamu Daktari, Mheshimiwa Rais wangu, filamu ya The Royal Tour, ni mageuzi makubwa ya kiutalii, ambapo tunataka utalii utoke asilimia 10 na ngapi na 7 ya pato la kigeni na asilimia 25 ya GDP ije labda asilimia 20 au 25 ya pato la kigeni na asilimia 30 35 ya GDP. Ndio mageuzi anayofanya Samia. Ameakta, yuko na filamu nyingine alicheza Arusha, itakuja kutoka na Wachina. Hayo ni mageuzi ndani ya utalii. Utaangalia sekta ya utalii ya Tanzania sasa inaingia kwenye mageuzi makubwa. Sisi ambao ni wadau wakuu wa utalii, wapenzi wakuu wa utalii, mimi niliyetalii nchi zaidi ya 40 duniani, niliyetalii kwenye vivutio vyote vikubwa vya Tanzania mara 1, 2, 3, 4, 5. Tunaona mageuzi makubwa kwenye utalii wa Tanzania na utatubeba. We are making that. Hiyo ni tunaita ni economic what? Reforms, mageuzi ya kinini? Ya kiuchumi. Kwenye mageuzi ya utawala serikalini, kwa mfano, kumteua naibu waziri mkuu Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko ni mageuzi makubwa. Na mnaona anavyochapa kazi. Unaweza kusema rais alifanya makosa kumteua Biteko? Alifanya jambo moja kubwa sana. The guy is excellent. Doto Mashaka Biteko ni mageuzi makubwa ya kiutawala ndani ya serikali ili kuongeza ufanisi wa utendaji ndani ya serikali. Amemteua naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko. Lakini ofisi ya msajili wa hazina Mheshimiwa Nehemia Mchechu, ambaye inakuja kuitwa ofisi nafikiri ya mtaji, sikumbuki jina, kuna jina zuri tu wanaliweka pale ya investment, itakuwa mtaji wa umma, anayoendesha Mheshimiwa Nehemia Mchechu, naye mpenda sana, naye muamini sana. Mchechu anafanya mageuzi makubwa ya taasisi na mashirika ya umma, na mliona yale 10 yaliyotajwa ya mwanzo na wanaendelea. Those are economic reforms. Au they are economic at the same time, lakini they are administrative, government governance, central administrative reforms. Ni mageuzi hayo ndani ya serikali yanayopelekea sasa mambo kubadilika na kuleta ufanisi mkubwa sana. Unapotoa bajeti ya kilimo kutoka ilipokuwa ukaipeleka trilioni 1, ni mageuzi makubwa sana ya kilimo. Lakini Balozi Ulanga na Balozi Saidi Yakubu wako Foreign Affairs pale, Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Afrika Mashariki, kuleta mageuzi makubwa kwenye diplomasia ya uchumi ya kwetu, si ndio? Kwa hiyo tutapata mageuzi makubwa kwenye diplomasia ya uchumi. Ndio reforms hizo, umenielewa? Kwa hiyo reforms nyingine kwenye diplomasia ya uchumi, lakini reforms nyingine ni reforms za kisiasa ambazo tunaziona hizi, ambazo Dr. Samia Suluhu Hassan amezisimamia, na ndio mageuzi makubwa unayoyaona mpaka hii miswada inakwenda bungeni. Hayo ndio mageuzi. Resilience nimeieleza, CHADEMA imewashinda. Resilience, kuvumilia. Reforms ndio hizo za kisiasa, natoa mifano michache na kiuchumi, ili watu wajue kwamba RN hazijakufa, zipo. Reconciliation ndio hiyo, maridhiano yapo. Zanzibar tuna serikali ya umoja wa kitaifa, na bado naamini CHADEMA na CCM wataendelea kukaa pamoja na kuendelea na mwafaka na majadiliano na maridhiano. Yaani ni rebuilding. Rebuilding ni nini? Kujenga upya. Ukisha reconcile, ukisha reform, una rebuild, una reconstruct, unajenga upya. Katiba yetu mwaka 2025 tutakapomaliza uchaguzi tunakwenda kuijenga upya. We are going to reconstruct our constitution. It won't change much. We won't probably change the cover or the what, but there will be a lot of reconstruction, a lot of reconstruction within that constitution, ndani ya katiba ile. Kwa hiyo ni haki kuandamana, lakini siafiki maandamano yao ya CHADEMA. Siyaafiki kwa sababu sioni kama yana mashiko makubwa. Waingereza wanasema ya kunecessitate, yani kwamba there is a necessity, kuna umuhimu au ulazima wa kuandamana kwa maana ya yale wanayotaka kubeba meseji yake. Kwa hiyo sioni necessity, ila ni haki yao, narudia, kikatiba kuandamana, lakini binafsi sioni necessity. Nije kwenye hilo nalo lisema la maridhiano. Umeuliza kuhusu maridhiano. Ni kweli kwamba tumesikia kwa Freeman Aikaeli Mbowe, mheshimiwa mwenyekiti wa CHADEMA, kwamba maridhiano yamekufa, na tumewahi kusikia mara kwa mara Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, makamu mwenyekiti, mheshimiwa makamu mwenyekiti wa CHADEMA, naye akisema maridhiano yamekufa. Sasa maridhiano ya CHADEMA na CCM Mimi kama mtaalamu wa maridhiano, mtaalamu kwa sababu ni professional wa maridhiano, wa reconciliation, wa mediation, wa arbitration, wa conflict management na mambo mengine mengi. Yalikuwa ya siri. Maridhiano kati ya CCM na CHADEMA ni maridhiano ya siri. Hatujasikia upande mwingine. Kwa maana hiyo hatujakisikia Chama cha Mapinduzi kikizungumzia maridhiano kama yamekufa. Tuliyemsikia ni Mheshimiwa Mwenyekiti Mbowe kwamba maridhiano yamekufa. Hatujaisikia CCM ikituambia kama maridhiano yamekufa. Na kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini la pili, binafsi sitaki kuamini na sitaamini kwamba maridhiano yanaweza kuifia CCM mkononi kama wanavyodai watu. Hapana, kwa sababu Chama cha Mapinduzi, viongozi wake na chama chenyewe kinao tayari uzoefu mkubwa wa maridhiano. Maana yake nini? Nitaeleza quickly kwa maana ya muda. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ambaye kwanza nachukua nafasi hii kwa heshima kubwa na taadhima kubwa na utii mkubwa kumshukuru kwa maridhiano hayo na kumshukuru kwa mageuzi makubwa ya kisiasa na kidemokrasia nchini ambayo yamepelekea hayo maridhiano kuwepo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa moyo mkunjufu kabisa, kwa heshima, kwa taadhima na utii mkubwa kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye mageuzi yake ya kidemokrasia na reforms zake ndio zimepelekea kukawa hata na mazungumzo au majadiliano yanayoitwa maridhiano. Samia Daktari, Mheshimiwa Rais wetu, Amiri Jeshi Mkuu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ni mzoefu wa maridhiano. Sijui kama naeleweka, ni mzoefu wa maridhiano. Nitakumbusha kwa sababu ni muda mrefu. Mwaka 2000 tulifanya uchaguzi Zanzibar. Baada ya uchaguzi ule ulileta machafuko. Uchaguzi uliomuingiza Mheshimiwa Daktari Amani Abeid Karume madarakani kwa mara ya kwanza baada ya Daktari Salimini Amour Juma kumaliza kipindi chake cha urais wa Zanzibar. Fujo zilitokea Zanzibar na mauaji yalikuweko Zanzibar baada ya uchaguzi wa mwaka 2000. Mheshimiwa Rais Mkapa na Mheshimiwa Rais Amani Karume wa Zanzibar waliunda kamati ya kuzunguka dunia nzima duniani kutafuta namna ya kuwa na maridhiano Zanzibar. Narudia, Mheshimiwa Mkapa na Mheshimiwa Daktari Amani Karume rais wa Zanzibar na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri waliunda kamati iliyozunguka nchi nyingi kutafuta namna ya kupata maridhiano na mwafaka Zanzibar. Kamati ile iliongozwa na Waziri wa Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Kimataifa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jakaya Mrisho Kikwete ndiye alikuwa mwenyekiti, waziri wa mambo ya nje wa Tanzania wakati ule. Sikumbuki wajumbe wengine wa kamati, ila nao wakumbuka ni Brigadier Mwakanjuki kutoka Zanzibar, Dr. Ali Mohamed Shein kutoka Zanzibar, Samia Suluhu Hassan kutoka Zanzibar akiwa waziri wa kazi, ajira, vijana na maendeleo ya jamii wa serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kwa hiyo Samia daktari huyu rais wa sasa, miaka 21 iliyopita alikuwa kwenye kamati kuu ya kwanza ya maridhiano katika jamhuri yetu iliyozunguka dunia nzima. Nchi nyingi wamekwenda, wakarudi Zanzibar, wakaseti basis ya maridhiano ambayo maridhiano hayo ndiyo yanayoongoza hadi leo Zanzibar, ambapo chama cha ACT Wazalendo na Chama cha Mapinduzi wanaendesha serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Hilo la pili. Kwa hiyo Samia mwenyekiti wa chama ambaye ni mwenyekiti wa chama kilicho kwenye maridhiano ni mzoefu wa maridhiano toka miaka 21 iliyopita. Ameshiriki kamati iliyoleta maridhiano na iliyoleta muafaka wa Zanzibar baada ya uchaguzi wa 2000 kule Zanzibar. Na kutokana na basis hiyo leo Zanzibar, sasa nakuja kwenye sehemu ya pili kwamba Chama cha Mapinduzi Zanzibar ambacho watu wengi bara hawafahamu. Zanzibar serikali anayoongoza Hussein Mwinyi daktari, makamu wa kwanza wa rais wa serikali ile ni mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo. Mheshimiwa Othman Masoud Othman, makamu wa kwanza wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, ni mwanachama wa ACT Wazalendo. Manake nini? Chama cha Mapinduzi tayari kule Zanzibar kinaendesha serikali ya maridhiano. Kwa hiyo anayesema CCM haijui maridhiano si kweli.
Chama cha Mapinduzi kiko tayari ndani ya maridhiano Zanzibar, ambapo ACT Wazalendo na CCM ndio wanaounda serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, na wako mpaka mawaziri wa ACT Wazalendo kule Zanzibar. Na kwa hiyo kwa maana ya swali lako kwamba wanaosema maridhiano yameifia CCM mkononi, maridhiano hayawezi kuifia CCM mkononi. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na rais ambaye nimemshukuru sana na kumpongeza, amekuwa kwenye maridhiano kwa muda mrefu sana na ana nia kubwa na nia njema ya kujenga maridhiano na muafaka wa kitaifa. Ndio mojawapo ya ara zile nne kubwa za kwake. Kama mtaniruhusu baadaye mtaniuliza nitaziongelea. Na kwa hiyo maridhiano hayawezi yakafia mikononi mwa Chama cha Mapinduzi.
Chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.